Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka.
Mkoa wa Tabora hauna viwanda kabisa, na kwa sababu mkoa huo hulima tumbaku kwa wingi, je, serikali inasaidiaje kupata kiwanda cha tumbaku mkoani humo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Hilo Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Charles Mwijage.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kupitia TAMISEMI na hata kwenye bunge lako tukufu, serikali imetoa mwongozo juu ya uhamasishaji wa ujenzi wa viwanda na bayana tumeeleza wajibu wa kila mdau. Nia ya serikali ni kuhakikisha kuwa kila mkoa una viwanda. Mkakati wa serikali ni kuhamasisha uwekezaji katika viwanda kwa nia ya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo yanayopatikana katika maeneo husika. Lengo ni kuongeza tija kwenye shughuli za wakulima ili kuongeza ajira na kipato. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa mkoa wa Tabora ulima tumbaku na msimu wa mwaka 2015 Tabora ilizalisha tumbaku tani 39,502 ambayo yote ilipelekwa mkoani Morogoro kwa ajili ya kusindikwa. Tumbaku hiyo pamoja na nyingine kutoka mikoa ya nyanda za juu husindikwa katika viwanda vya Tanzania Tobacco Processing Limited kinachosindika tumbaku 50% na Alliance One Tanzania Tobacco 40% ya tumbaku inayolimwa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa na mazungumzo na wawekezaji mahiri katika sekta ya kusindika tumbaku na kuzalisha sigara. Nirudie kueleza kuwa mpaka sasa tunaendelea kufuatilia wawekezaji toka Vietnam na China ambao tunawashawishi waje kusindika tumbaku na au kutengeneza sigara. Lengo letu ni kupata mwekezaji anayeweza kutengeneza sigara Tabora kwa brandi maalum duniani na kwenda kuuza sigara hizo nje ya nchi yetu.
Mheshimiwa Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa mazungumzo na hawa wawekezaji mahiri wa kusindika tumbaku na mambo ya sigara, mazungumzo yanaendelea. Je, mazungumzo hayo yakifanikiwa, anauthibitishia mkoa wa Tabora kwamba utapata upendeleo wa kujengwa kiwanda cha tumbaku mazungumzo yakifanikiwa? Swali la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameonesha nia ya serikali kuwashirikisha mashirika kama NSSF, mashirika ya kijamii kushiriki kwenye ujenzi wa viwanda na biashara, ni lini mazungumzo hayo serikali itaanza na haya mashirika ya kijamii?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Waziri, utajenga kiwanda Tabora cha tumbaku.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka kama ifuatavyo. Swali la kwanza, kiwanda cha tumbaku Tabora. Ujenzi wa kiwanda cha tumbaku Tabora ni la wadau wa Tabora ambao ni pamoja na nyewe wabunge. Nimewaeleza kwamba tunahangaika kutafuta wawekezaji. Siku ya Jumapili mwekezaji kutoka China atafika Tabora. Kwa hiyo wabunge wa Tabora tukimaliza kikao tukutane kusudi nyie mtangulie kumpokea Jumamosi alafu tujadiliane. Masharti ni yale yale. Kama mtatoa eneo bila kuweka vikwazo vya fidia za ajabu, mtapata upendeleo. Hali ndivyo ilivyo, utakavyotoa vivutio mtapata upendeleo. Ujumbe wa China unakwenda Tabora na Precision Jumapili, tangulieni Jumamosi mkutano, Jumamosi tukutane kule tuweze kuwakaribisha wawekezaji. Kwa hiyo Tabora mimi nawafanyia kazi, ni jukumu langu, ni jukumu lenu. Swala la pili, uwekezaji wa hizi social security. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais nimeyasikia. Mimi nilichofanya nimemwagiza Katibu mkuu anayeshughulikia biashara na uwekezaji wizarani kwangu akutane na makatibu wakuu wa Wizara ya Kazi inayosimamia haya mashirika, akutane na makatibu wakuu wa Wizara ya Kilimo, wote wakae wabainishe ni wapi kwenye shughuli zenye tija ambako hizi social security zinaweza kuwekeza na kuweza kurudisha pato lake. Kwa hiyo wataalamu watafanya kazi hiyo, na nimewaambia kabla ya tarehe 26 waniletee orodha na mimi nitaitangaza hapa bungeni kwako Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwanne Mchemba, hujaridhika tu? Ndio Mheshimiwa. Pale nyuma pale.
Asante Mheshimiwa.
Moja kwa moja. Sio wewe, yule pale nyuma.
Nakushukuru Mheshimiwa, naitwa Genzabuke. Mheshimiwa Spika, ukosefu wa viwanda katika mkoa wa Tabora ni sawa na ukosefu wa viwanda katika mkoa wa Kigoma. Kwa muda mrefu sana mkoa wa Kigoma umekuwa uko kama uko kisiwani kwa maana ya ukosefu wa miundombinu ya barabara za lami na umeme. Lakini kwa juhudi zinazofanywa na serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, mkoa ule umeanza kufunguka na si muda mrefu utafunguka kabisa. Je, waziri yuko tayari sasa kuwahamasisha wawekezaji kuja kuweka viwanda katika mkoa wa Kigoma?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi. Kigoma viwanda namna gani?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Genzabuke, mbunge wa Kigoma, kama ifuatavyo. Ni kweli katika maeneo ambayo mimi nimepewa maelekezo mahususi kushughulikia ni pamoja na mkoa wa Kigoma, lakini nipende kutambua mchango wa wabunge wa mkoa wa Kigoma kwa ujumla wenu, namna mnavyonipa ushirikiano katika kushughulikia swala hili. Miradi iliyoko mbioni kwenda Kigoma Sugar, nimemuomba mkurugenzi mtendaji wa TIC anipe update kama ilivyokuwa jana, Kigoma Sugar tumefikia wapi. Ameniletea taarifa, nimesema arudie anieleze kwa maandishi yule mwekezaji anasema nini. Nataka update ya jana. Kigoma Sugar iko njiani. Cement, wataalamu wa simenti wamebainisha kwamba katika mkoa wa Kigoma ndiko kuna chokaa nyingi. Kwa hiyo nakwenda kuwashawishi wenye viwanda wanaotengeneza klinka Dar es Salaam, itengenezwe klinka Dar es Salaam, iletwe Kigoma tuweze kutengeneza simenti. Swala la tatu, mawese. Mpango wa kaya moja kulima eka moja, kaya 100,000 tulime eka 100,000 tutengeneze shamba kubwa la mawese. Nalifanyia kazi na mwekezaji ameshakubali, na kiwanda kitagharimu bilioni 15. Ni kazi yangu, ni kazi yenu. Atakayenichangamkia mimi ndo nitakwenda kwake.
Asante sana, asante sana. Mheshimiwa, waheshimiwa ni kuchanga.